Baby, hii kitu inanisumbua sana. Guys, how could Adro leave Dem wa Facebook time kama hii? Although guys, leo nimeona post ya Dem wa Facebook and I feel a bit happier kuona bado kuna watu wanamtafuta awaadvertisie kazi zao. And congratulations to Dem wa Facebook because let me tell you guys, yani Dem wa Facebook saizi ana sign ma deal, eh? Right, left and center. Yani huyu msichana I think now she's having like 10 companies wenye ana influence nini yao. And guys, kwanza acheni kwanza niwaambie kuna this advert yenye Dem wa Facebook alifanya, nitawekea tu kidogo hapa and I'm like, oh my God, yani hiyo advert inafaa kukua kwa TV. There is this advert ya nini ya Raha Premier, alafu Dem wa Facebook yani inaonyeshana Dem wa Facebook akiwa kwake nyumbani anataka kupelekea mpoa wake or my man, my man chakula, okay. Kwanza anaangalia kale ka video ka ule msichana anaitwa Shu, ule mwenye huwa anapika TikTok. Anaangalia, anaona akipikia bwanake nyama, anasema kumbe nyama inaweza weka mtu uhai. Okay, anaenda anakimbia, anaenda kumpikia bwanake, anapack vizuri, alafu anatoka sasa, anamuita my man, my man. Akienda tu kutoka hivi anatereza, anaanguka, anapelekwa hospitali. Kufika pale ile time anaamka amefungwa mabandage, anaamka tu na mstuko, anamuuliza chakula yangu ilimwagika? Daktari anamwambia hapana. Nataka kuenda, natoka nitoke niende nimpelekee bwanangu chakula, my man, my man. Ndio huyo daktari hata haamini, mpaka daktari yani anastuka tu, anamruhusu anaenda. Akienda tu akifika tu pale huko ndani anampata bwanake na msichana mwingine. So guys, let me tell you, Dem wa Facebook, she's doing very very good and I'm very very happy for her, but I don't think saizi it was the right time ya Adro or the manager to Dem wa Facebook kumwacha at this time. Saizi Dem wa Facebook anapata a lot of negative comment. Saizi kuna watu wengi sana wako pale like wanamwattack, the haters kwanza wamekuwa wengi sana. And guys, you can like unaweza shindwa, oh, ma haters wametoka wapi all of a sudden? Let me tell you guys, people are so so bitter or people are so so jealous, especially time yenye wanaona ukiinuka, yani umetoka chini alafu ukapanda juu, wanashindwa ulipanda pale aje, na walikuwa tu hapo wanaona the struggle you have been going through, lakini ile time umepanda nao wanakuja tena wanataka watafute mbinu yeyote ya kukurudisha chini. Guys, we sijui kama uwahi kuwa na marafiki kama wale, time yenye Mungu amekuinua amekuweka juu, unaona sasa wale marafiki maybe wanataka wakuangushe ama wanaanza kukuattack ama hata wanakuchukia from nowhere. Unapata wanakuchukia kabisa mpaka yani itafika mahali waanze kusema umekuwa na kiburi. Guys, like hizo comment yani nimeona mingi sana watu wakisema kuwa Dem wa Facebook amekuwa na kiburi. And guys, I would like nisome comment kidogo about venye watu wanasema kumhusu ni Dem wa Facebook, na tutasoma kwa nini ya Adro, okay? Tutasoma kwa account ya Adro, okay? Cause hapo Adro ndio alipost akasema kuwa amemwacha Dem wa Facebook, saizi hatakuwa manager wake tena, and akasema akathank all the fans na akasema kuwa Dem wa Facebook she is in good hands saizi, okay? Akasema kuwa saizi ako mahali pazuri, ako na watu wenye wako pale wenye wanamsupport, so hakuna shida. And guys, watu wamekasirika, watu wengi hawajafurahia, but on the other hand watu wengi wamefurahia because wanasema acha akule kiburi chake, akule kiburi chake, okay? Yeah, so guys, ndio huyu Adro. So alipost akasema, "It has been an incredible journey serving as Dem wa Facebook manager for the past one year and 2 months. Together, by the grace of God, we have achieved a milestone that once seemed like dreams. From moving to a better home to building a house for her parent and steering variable deals." Okay, steering variable deals. The journey has been nothing short of inspiring. Today, as I step down, okay, today as he stepped down, I do so with immense gratitude and pride. To the fans, your Unwavering support has been the foundation of all our success. Thank you for standing by Dem wa Facebook and contributing to her growth. Keep supporting her. Okay? Akaomba mafans waendelee tu kumsupport Dem wa Facebook. Yeah, so hakuwa na mambo mengi, but umesikia, that means alitoka. So nataka tuende kwa comment section tuone maoni za watu haraka haraka. Kuna mtu mmoja hapa anasema, "Dear Dem wa Facebook, your most higher manager who will never step down is in heaven. His name is Jesus. Call him anytime." Okay? Aya. Kuna mwingine amesema hapa, "Fame yake itaisha tu hivyo if you can't listen to your manager." Okay? Amesema fame yake itaisha hivyo kama hamsikizi manager wake. Aha. Kuna mwingine amesema, "I have a feeling this would happen. It seems he was not in good terms with Obinna's management. The wrong statement that Obinna made last year says it all. Baby, don't worry. God is with you." Okay? And Adro aka reply akasema, "Pseudo account pia ni mtu ana comment ama ni okay." Aha. Comment ingine, "To our own Dem wa Facebook, may the Almighty God be your manager in Jesus' name. Be strong and you will overcome." Okay. Wacha amanajiwe na Swing Mauno ama pote. Kiburi haina huruma. Okay, unaona wanasema kiburi haina huruma. Mwingine hapa amecomment akasema, "After umemtoa kwa Obinna ati anatumiwa, but it's okay. I have accepted." Huyo amekubali. "God, Obinna alitoa statement. Now it's Adro. What is going on? Lily, Obinna, save this situation." Okay, huyu akamuita Obinna akasema, "Tafadhali, please come save this situation." Okay. Aha. Kuna mwingine naye hapa akasema, "A good dancer knows when to leave the stage." Okay. "All the best, Adro. How can he leave a big brand they have been working for to go and manage the upcoming?" Anaacha aje brand kubwa? Alafu anasema ati anaenda ku manage ama anaenda kuchukua the upcoming. Okay. Hata hajamwacha leo, alimwacha kitambo. You know guys, saizi watu wanasema that is a post, alimwacha kitambo. Yeah, and I believe so because guys, umeona Dem wa Facebook hata amekuwa akifanyia siku hizi, hata atokangi, most of the time huwa anafanyia video zake pale nyumbani. Kuna statement hapa inasema, "I am ready to sign new talent who believe in themselves. Adro aliamua tutumie hii statement vyenye tunataka. Anyway, all the best bro and all the best to after umemtoa kwa Obinna ati anatumiwa. Why are important people leaving this girl? Mbona wale watu wenye, those important people like Obinna, saizi tena ni Adro? What is really really happening? All guys, did Dem wa Facebook did bad about welcoming this guy called Omar in her life, ama shida imekuwa wapi? Because mimi najaribu tu kufikiria what really happened, but yani sielewi, sielewi hata kidogo. Okay, feeling aside, Dem wa Facebook was fire while working with Obinna. Yeah, Dem wa Facebook yani alikuwa fire, let me tell you guys. Hiyo show hata saizi ikirudi, let me tell you, bado itaendelea. And guys, don't forget that this is now 2 months kutoka ile time yenye walikaa chini waka create a video together and posted. Okay, it's now 2 good months, si mchezo, si mchezo. And guys, mimi hata mpaka nilikuwa nimejaribu kuanza kuwaza, nikafikiria like maybe walipata strike or what did it happen to that channel. Nilikuwa nafikiria maybe walipata strike na maybe wakaonelea instead ya kushinda wakipost pale na hakuna kitu wana earn, maybe wakafikiria waache kupost. But guys, ukiangalia on the other hand, inaonekana mambo si mazuri. It's not about the strike, because unaona saa hizi the manager ame step down. Dem wa Facebook, hata kama ingekuwa ni they were in love with Oga Obinna, bado tungekuwa tunamuona like TikTok wakiwa pamoja, tungekuwa, because you know they used to post, but nowadays hakuna mahali huwa wanaonekana wakiwa pamoja. So hiyo kwa inaumiza tena sana. Just remember, Mara ya mwisho kumuona Demu wa Facebook, it's before the birthday party ya Demu wa Facebook, before wakiwa kwa kina Demu wa Facebook. So although pia tulimuona Obinna alifika pale kwa kina Demu wa Facebook nyumbani, but hakuwa kwa siku ya event. Alienda before, siku moja before the opening of the house. Yeah, so guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache. Sisi tunajaribu tu kufikiria 'cause you know wenyewe, okay, wamekuja wengi, like Demu wa Facebook alisema alikuwa na Obinna last year, but saa hizi yuko single and behind the scene watu wengine wanasema kuwa ako na Omari. So we don't know, hatujui msimamo wake ni mgani, we don't know what is really happening. Tunajaribu tu kuwaza na kufikiria what really happened, but I hope one day, one time, they will open up and watuambie kila kitu. Yeah, so me guys, mi nawaacha, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love.